Waziri wetu CS Soipan, Waziri Rebecca Miano, Mheshimiwa Sarah Korere, Mheshimiwa Wachira Karani, Mheshimiwa Mwangi Kiunjuri, Mheshimiwa Nicholas, viongozi wote wa serikali, sisi zote tulio hapa, naona watu wa Ildigiri, naona watu wa Ilmotiok, naona watu wa Ilpolei, naona watu wa wasichana wangu wa Namelok, naona watu wa Ngarendare, watu wa Sieku, naona watu wa Shumalai, Shumbai, Sholobai, naona watu wa sasa hiyo yote imepotea, si ndio? Mrs. Enkai, Enta Sofa, Eserian. Mungu ni mwema na kila wakati. Kanji Jane Kagiri ama Girigiri Girigiri Girigiri, si ndio? Siku ya leo kwanza ni kukushukuru sana Waziri Soipan kwa kukubali kukuja kushikilia vikundi zetu za Laikipia. Mimi mliponichagua kama mama county, nilienda kulilia Mheshimiwa Sarah, nikamwambia tuko na vikundi mingi sana na sijui vile tutaweza kuzisaidia. Mheshimiwa Sarah aliniambia tutashikana kama madada, tutafute pesa, tutafute usaidizi mpaka wamama wetu na wazee wapate kusaidika. Siku ya leo Mheshimiwa Soipan, napinduka kukuambia asanti, asanti, asanti sana juu umetupunguzia mzigo na Mheshimiwa Sarah vikundi zetu zikiweza kusaidika. Kitu ya pili, unajua siku hizi nawaambia hamwezi nisengenya na Kimasai. Leo nimefurahi kusikia zile wimbo zote tumeimba. Tumeimba nyimbo za maendeleo, tukaimba nyimbo za umoja. Kwanza ile ya kusema sisi sio ndorobo, hiyo imenijenga sana. Juu tuna ile vita mimi napigana ni ya kusema Laikipia hatuna kabila. Sisi ni wana Laikipia na sisi ni kitu moja. Si hapo ndipo sisi zote tuko. Kwa hivyo hiyo mimi sio ndorobo. Hebu kuja mwimbaji kwanza nikununulie lunch ya 5,000.
Atejo mekira ndorobo. Atejo mekira ndorobo.
Na uconfirm.
Atejo mekira.
Tupige makofi mazuri. Kwa hivyo ile ningetaka kukwambia waziri, Laikipia tumejielewa na tunajifahamu. Sisi ile kitu tunataka ni maendeleo, tunataka security na tunataka umoja. Hiyo ndio mambo yetu matatu. Na kitu kingine waziri Soipan, nitakushukuru. Huku Laikipia kumejaa wanajeshi ambao wanatujengea mashule. Hapa pia tuliimbiwa wimbo tukaambiwa wasichana wasome na waendelee kusoma zaidi, si ndio? Kwa hivyo asanti kwa vile mnatujengea mashule kuhakikisha watoto wetu kwa kona zote za Laikipia wapate masomo na wapate masomo inavyotakikana. Mimi nataka kuwakumbusha kama mama county, naendelea kujitolea na kujikaza kuona vile naweza kuwafanyia kazi. Juzi nilikuwa huku kuletea tanki za maji shule zetu, zile ambazo si kuleta, wajue shule ikifunguliwa naleta tanki za maji kwa shule zetu zote, ili watoto wetu wakuwe na maji safi ya kukunywa na wasiteseke wakiwa kwa darasa, si ndio? Pia ni vizuri niseme, tukiendelea nitakuwa nikiwaita vikundi wale mlijaza forms ili tuwapatie pesa ya vikundi. Hiyo pesa ni yenu, hairudishwi, na ni pesa ambayo itakuwa ya baraka ili muweze kuendelea na kusomesha watoto wetu. Wazee tumesema wamama wakipata, kwanza nyinyi mnapata mara tano juu nimesikia bibi sio moja. Kwa hiyo watatu wakiwa vikundi tofauti, sio nyumba ishaomoka. Kwa hiyo mjue tunawaangalia na tunawashughulikia vilivyo. Mimi sitazidia hapo, ila ni kusema watu wa Laikipia na vile tu viongozi wote wamesema, tumeamua hakuna mtu atatutisha. Wale kaunti zingine ambazo zimeendelea, walipokuwa kwa serikali hakuna mtu aliwatisha, hakuna mtu aliwaambia waondokee. Huu ni wakati wetu wa Laikipia pia sisi kukua kwa serikali ya His Excellency William Ruto, kiongozi ambaye ameelewa tunahitaji security, kiongozi ambaye ameelewa tunahitaji barabara, kiongozi ambaye ameelewa watoto wetu wanahitaji kazi.
Hiyo ndio serikali tutakaa, na hakuna mtu atatutisha, na tutakuwa tutam asubuhi, tutam mchana na tutam jioni. Ama nyinyi mko wapi? Nyinyi mko wapi? Kwani mnaogopa? Mimi siwasikii. Nyinyi mko wapi? Mimi pia niko tutam na sibanduki, na hapo ndipo tunashikilia. Waziri, tunataka kukutuma ushukuru His Excellency William Ruto. Mwambie tunamkaribisha Laikipia, asitishwe na yeyote, tuko tayari kumpokea na tuko tayari kushikana pamoja na yeye. Mimi juu leo sio siku yetu, ni siku ya viongozi wetu mawaziri, wacha niachie hapo, lakini wamama naona vile mnaniangalia, mliniambia nikikuja nikuwe nakumbuka ndaa ndaa. Msijali, mkiniona mjue ndaa iko, si ndio? Iko. Na wazee jioni mjue mtashiba, si ndio? Na ni vizuri tutatoka mapema ili mpike mapema. Sasa si nimewambia nimejua Kimasai na nimejua vizuri sana. Leo nataka kuwafunza wimbo. Niwafunze ama nisiwafunze? Niwafunze ama nisiwafunze? Kwa hivyo soprano itoke pande hii, bass itoke pande hii, si ndio? Mko tayari? Nikisema Mheshimiwa Sarah Korere, nyinyi mnanijibu imiet aitoki. Hiyo ni correct? Mheshimiwa Sarah Korere. Mbona sisikii? Mheshimiwa Sarah Korere. Mheshimiwa Jane Kagiri. Mheshimiwa Mwangi Kiunjuri. Mheshimiwa His Excellency William Samoei Ruto. Mbona ananiambia hasikii akiwa Nairobi? Mheshimiwa William Samoei Ruto. Asanteni sana.